Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba hapa sisi tuna kiasi kama miaka 5 mpaka 6, kila mwaka sisi tunakuja kwa ajili ya Maulid na kwa ajili ya kumwomba Mungu, na wazee wetu masharifu wamekishapita kupaombea Mungu mahala hapa ili paweze kubarikiwa kwa sura kama hii tunaiona. Ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir Sufi tumekaa naye Arusha kwa muda mrefu, na baada ya kupatikana kituo hiki akawa anatushirikisha kila mwaka kuja kuomba Mungu na kumbembeleza Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu. Kwa hiyo kwa hakika leo sio mahala hapa kwa sisi kuzungumza chochote, ni mahala pa kuonyesha furaha yetu kwamba palikuwa padogo, sasa pamekuwa pakubwa pazuri, panapofanana na lile linalofanywa katika maeneo haya. Hapa ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu, na hapa ni mahala pa dhikri na pana zawia, jambo ambalo sisi al-Ash'ariyya na sisi taraika zote za kisufia ni jambo tunajifakharisha nalo. Na ndugu zangu Waislamu, kwa uchache tujitahidini kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kupitia moyoni. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi ni hasana, ni mambo mazuri, lakini adhikru almatlub ni dhikru alqalbi. Na mtu akilazimiana na dhikri ya ulimi na akafanya ikhlas ndani ya dhikri hiyo, baraka za dhikri ile inakwenda mpaka moyoni, alafu anakuwa mtu safi. Dhikri ikiingia moyoni, basi litakalotokea ni mtu huyo atazuilika na kuyatenda maasi. Hatoweza mtu anayemkumbuka Mwenyezi Mungu na kumuheshimu na kumtukuza alafu akafanya maasi. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, adhnu shayatinakum biqawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mdhoofisheni sheitani wenu kwa neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu ametuambia tumtaje sana, na yeye atatutaja. Nitajeni, nikumbukeni, na mimi nitawakumbuka. Udhkuruni bini'mati adhkurukum bilmazid, nikumbukeni kwa neema ninazowapa na mimi nitawakumbuka kwa kuwaongezea vitu vingi ninavyoona vinafaa niwape. Udhkuruni bitauhid adhkurukum bitayid, nitajeni kwa kunipwekesha, mimi nitawakumbuka, nitawataja kwa kuwapeni nguvu. Udhkuruni bilmahabba, nitajeni kwa kunipenda hasa, adhkurukum bilqurba, na mimi nitawataja, nitawapenda kwa kuwakurubisha kwangu. Kama tulivyosema, kwa hakika kwanza kwa hadhara yenyewe vile ilivyo na mabwana waliopo hapa, sisi ilmu yetu ni ilmu imetokea Zanzibar na imetokea Lamu. Lamu kwa wazee wake bwana huyu ambaye niko mbele yake hapa, ndio ilmu yetu ya Tanga, bali ndio ilmu ya Afrika Mashariki nzima kutoka kwao. Sasa kwa hali ya dhurufu na wakati uliopo kwa kweli, na hususan kwa kuwepo wao, sisi wanafunzi hatuna cha kusema zaidi ya kuonyesha tu furaha yetu. Na unapokuwa na furaha sana unaweza ukakosa adabu, mara nyingine ukalia kama vile alivyolia Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu siku ya safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Aliangusha kilio, lakini kilio kile si cha msiba, ni cha kufurahi sana. Sasa kwa vile sisi tumefurahi sana hapa, tunaweza zungumza mpaka tukaanza kulia, si sawa sawa. Moja kwa moja Mwenyezi Mungu anipe taufiki, haya niliyoyasema Yawe yametoka kwenye moyo wangu uingie kwenye mioyo yenu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.